Ndugu zangu wazalendo, nilipenda kuwaambia kitu kimoja. Mimi ni mtu wa Maniema, mimi ni mbangubangu. Ndani ya hili jina ya ubangubangu huku kwetu kuna kutua mwenye nonda, kuna kutua mwenye kasenga. Wakikutana na mbangubangu wanaongea na wanasikilizana, hata zile lugha za wale ambao natoka mkuwataja hapa zinaingiana hata na Kihemba. Unaona? Sasa jina wanalolijua sana lenye kutukusanyisha sisi wote ni jina la Kibangubangu. Mimi binafsi naelekea hasa wajomba wangu wa Bembe. Resistance yenu iko katika histoire. Resistance yenu iko katika histoire. Mbavu moja ambaye mnamzungumzia, ambaye historia ya nchi inamrudilia kila mara na kumtaja, hakujifanya publicite. Matendo yake ndio ilifanya watu wamjue na wajue na kabila yake na wajifunze ni wa wapi, alitoka wapi, nchi gani. Ma-act. Unaona? Mzee Kabila kumaki kwenye alikuwa ni makabila ya nchi yote confondu, makabila ya nchi yote confondu ya Kongo, na hata kulikuwa wengine wa nchi jirani ambao walikuwa matatani kupitia maserikali za kwao, walikuja kumkuta Kabila kupori, wakaungana naye. Unaona? Ila hifadhi ya Kabila ilipitia wapi? Kisha kutoka Kisangani, wakati rebellion muleliste inashindwa vita, anatoka Kisangani anapitia Kindu, Kindu anapitia Kasongo, Kasongo anapitia Kabambare, na vile alienda kuingia Mbabembe. Unaona? Kisha kuingia Mbabembe akakuta kama hiyo raia ya hapo inaweza ikamuhifadhi, na ikamuhifadhi kweli. Wakashirikiana naye kuona kama kozi aliyokuwa akiipigania ilikuwa ni kozi ya kweli ya wanationalist, na kuna gundi kubwa sana ya baba zetu ambao walikuwa wanategemea sana MLC, MNC ya Lumumba, Mouvement National Congolais. Sasa wakamuunga mkono, wakamficha huko hewa bora katika ardhi ya Lulenge huko Fizi. Sasa ukombozi wa AFDL, jina ya Kabila ikaonekana kama Kabila anakuwa kukomboa mgini bwana, ila benye kujua ukombozi wa AFDL,
Ya huko
umma waliomuunga Kabila mkono ni wengi sana, wengi sana, makabila nyingi,
kuna
makabila nyingi,
vinaingia viko vinaingia huko ona phone pale nilikuonyesha.
makabila nyingi sana. Halafu mwili makabila, ila jina natangazika ni jina tu ya Kabila ariti ya maki kwewa bora, ewa bora ni Bubembe. Nilipenda kusema hivi, langaji ya Honorable Bitakwira ya kusema kama ukombozi wa Bukavu na Goma unataka kutokea Uvira, hautaje Kabila hapo.
Dewa tulito
Hautaji kabila kusema kama unataka kutokea ni Ufulero, hapana. Unataka ni emplacement ambaye maforce zote zenye kupinga uhasi, zenye kupinga ubebero zinakutanikia Uvira. Maforce zote zinakutanikia Uvira. Watu wanaweza kutoka Equateur, watu wanaweza kutoka Kisangani, watu wanaweza kutoka Maniema vile walitoka, wanaweza kutoka Kasai. Wanafata fasi yenye kuwa resistance ni fasi gani kwenye watu wengine wanaisha kutana, ase walitangulia wote wanakutania wapi? Wanakutania ni Uvira, wanaenda pale. Yaani wanaona kama zile maeneo zingine zote zinaisha vamiwa, fasi inabakia nguvu za serikali ni Uvira. Hakuna reference ya kabila pale aseni Bafulero ndio banataka kukombola. Hapana, mumsikii vizuri pale, msitii polemika ambazo zitaleta uhasama ya nyinyi kuachanisha watu bure, ambaye haikuwa kisimamo chake. Mimi mwenye kuongea hapa naisha waambia kama siko Mufulero, siko Mufulero, mimi niko Mubangubangu. Ili nikupenda kusema kama a partir ya force yenyewe inakuwa réunie Uvira ndio inataka kwenda sasa kukomboa miji ambayo inaisha ikaliwa kimabavu na waasi. Njo sens ya propos, njo sens ya misemo ya Honorable Bitakwira. Msiprofite muile muisambaze sambaze mu mafikra mbaya mbaya, sio vizuri. Msiachanishe watu alors que compréhension iko claire. Unaona vile compréhension iko claire, ha? Maforce zote zenye kupinga rebellion zinakutania Uvira ndio banataka kurelancer offensive à partir ya Uvira. Zile maforce zote zinakutana pale, eh? Ya makabila nyingi yenye kuwa confondues, ila biko na msimamo mmoja, ndio banaunganika pale, banatia union yapo pale, wende wapiganishe adui. C'est-à-dire ni à partir ya Uvira ndio ukombozi wa Kongo unataka kupatikana, sio Uvira kama ni Bavira au Bafulero, ndio hapana. Uvira lieu géographique. Unaona wana mnanizungumzisha vingi ambavyo sikuwa navyo lazima ya kuvizungumza, ila tu lengo langu ni kupenda kuwasikilizisha. Hali njo kama ile. Bitakwira hakuzungumzia ukabila pale kama ni kabila fulani ndio litaka kwenda kukomboa. Hapana, ni mahala ambapo jeshi linakutana lenye kutoka mahala tofauti linakutania fasi fulani kwa kulancer offensive ya kuanza kurécupérer maeneo ambayo inaikaliwa kimabavu na waasi wa M23. Nafikiri mnanielewa pale. Mkamate ile sauti yangu ndio sauti ya kawaida ya kweli. Unaona? Mwachane na ile fikra za kutenganisha watu. Zile fikra ni fikra mbaya, sio fikra nzuri, ni mbaya kabisa. Sio lengo la Bwana Bitakwira kuachanisha watu. Alizungumzia ni emplacement à partir duquel ukombozi wa nchi yetu wa migini yetu yenyewe inakamatiwa, inataka kukombolewa, inataka kupitia, inataka kufanyika. Nafikiri mnanielewa. Mungu awabariki sana kwa usikivu wenu mwema. Haya, tuendelee kuwa pamoja ili tufikie lengo la kukomboa ardhi yetu inavamiwa kimabavu na wale mabwana wa meno nje. Basi nawashukuru.